Ni mwendelezo wa taarifa za Ayo TV na hii ni kutokea Kigamboni ambapo mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo akiendelea na ziara yake kuwasikiliza wananchi na kutatua kero na changamoto zinazowasumbua. Amefika katika kata ya Tungi na kutembelea katika mtaa wa Magogoni, Tungi na Muungano, ambapo akiendelea kuzungumza na wananchi ametoa maagizo haya.
Huko tulipokuwa tukitembea huko kwingine kote, walikuwa wakisimama wananchi wanalalamika, mheshimiwa, tunadaiwa mikopo. Saa nyingine wanasimama wakina baba wanasema kausha damu inataka kutuulia wake zetu. Natambua kwamba mikopo hii na hapa ipo na inafanyika. Sasa mimi nataka kukuombeni hizo taasisi ambazo zinatoa mikopo ya kausha damu, ninaamini inakuwa inatoa kwa namna bora tu, inataka kuwasaidia wananchi kujiendeleza ama kukuza kipato chao. Sasa mwishoni huko mnapofika kushindwana kulipa na kadhalika, ndo mnaishia kusema ni kausha damu kwamba inawakausha. Sasa mimi nataka niwaombe hizo taasisi zote ambazo zinatoa mikopo hiyo kwamba kuanzia leo atakayekuwa anatoa idhini ya kutoa mikopo hiyo ni ofisi ya mkurugenzi na sio serikali za mitaa tena kama ambavyo imekuwa ikifanyika awali. Kwa sababu mnawapata wenye viti, mnawaomba wawapitishieni, wanakupitishieni. Mkianza kudaiana mnasema wanatukausha damu, mwenyekiti tusaidie. Mnakuwa mnamuweka mwenyekiti katika hali ya sitofahamu. Kwa sasa hawa taasisi ambazo wanataka kutoa mikopo hii waje ofisi ya mkurugenzi, wataonana na idara ya maendeleo ya jamii, watashauriana na tutaweka njia bora. Kama wanataka kutoa mikopo kwa namna nzuri, watatoa mikopo na nyie mtafutiwe namna nzuri ya kuwalipa, badala ya kuja kuchukua ama kutaifisha vitu vyenu vya ndani na mali zenu na kadhalika. Lakini hapo hapo, ndugu zangu wananchi wa Magogoni na wa Kigamboni, ninakuombeni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Na mikopo ile haina riba, haina kausha damu kama hiyo mikopo mingine ambayo mnaikimbilia nyinyi. Na ni mikopo kwa ajili yenu. Tunatambua mikopo hii imesitishwa, inatafutiwa utaratibu mpya ama mzuri ambao utaletwa kwetu sisi wananchi kuweza kuutumia ili kila mtu anufaike. Tukope, turejeshe. Kwa mimi ninakuombeni sana, tuachane na hii mikopo inayowakausha damu. Tufuate mikopo ya Mheshimiwa Rais anayotupa sisi akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Na mikopo hii inatolewa nchi nzima, ni 10% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri. Na sisi kama halmashauri yetu ama manispaa ya Kigamboni tumekuwa tukitoa mikopo hii. Sasa kwa nini mnaing'ang'ania mikopo ya kausha damu? Kwa niwaombe sana na nina imani mmenielewa. Sasa hivi mchangamkie fursa ya mikopo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuachane na kausha damu. Na wale wote mnaodaiwa na kausha damu, mje na pamoja na mwenyekiti wenu wa serikali za mtaa ofisini kule kwa mkurugenzi, tuone namna gani mnasaidiwa mweze kurejesha fedha za watu, lakini muachane na hizo kausha damu, mkope kwenye mikopo ya halmashauri. Jambo lingine ambalo ningependa kukuambieni, kuna wavuvi wengi hapa natambua, lakini wavuvi wengi mnavua kwa njia ambayo ni haramu, mnafanya uvuvi haramu. Jamani, huu uvuvi haramu hauna faida yoyote kwetu. Kwanza unaharibu rasilimali za bahari, lakini pili, samaki wanaovuliwa kwa njia za haramu wana athari kwa afya yetu. Wavuvi haramu wanavua kwa kutumia kokoro, baruti, sumu na kadhalika. Sasa samaki wanaovuliwa kwa kutumia hivyo vitu vyote wana athari kwa afya ya binadamu, wanaleta kansa. Wewe utaona umevua kwa njia rahisi, lakini hapana, sio njia rahisi. Inaharibu rasilimali za bahari, inaondoa mazalia ya samaki yote yaliyokuwepo, inapoteza samaki wa thamani kubwa. Lakini mwisho siku ndo maana mtu anaondoka asubuhi kwenda kuvua, mpaka saa 7 anarudi na ndoo moja ya samaki. Haya ndo madhara ya uvuvi haramu. Kwa wavuvi wote mnaofanya uvuvi haramu, tuache mara moja. Wala mimi sitosita kukuchukulieni hatua kali za kisheria. Tulinde fukwe zetu. Leo tumesimama hapa tunasema tuboreshe fukwe zetu. Sasa tunaboresha, tunamboreshea nani kama mnaharibu? Fukwe inakuwa fukwe kwamba mtu anapata pweza, ngisi, samaki wa kila aina. Ndio maana ya fukwe. Wenzetu wa Zanzibari wanalinda fukwe zao kwa hali na mali. Yaani ukitaka kuwaona ama kuwachezea, kachezee fukwe zao.
Lakini sisi tuna fukwe tunashindwa kuzitumia vizuri. Tumezikuta hizi fukwe, ni vizuri na sisi tukawaachia vizazi vijavyo. Kwa maana hiyo sasa, rai yangu kwenu wavuvi wote, tufuate utaratibu, tuache kuvua kiharamu. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia hapa, hamlipi tozo za takataka. Jamani, panaitwa manispaa. Ni kweli? Hapana, ni kweli. Wanaolipa ni wachache, wasiolipa ni wengi. Hapana, wanaolipa hapo nitabishana na nyinyi. Nyinyi mnaongea kwa kujichukulia nyinyi, mimi naongea kwa takwimu, kwa data. Hao wanaozoa taka ni wakandarasi. Wameomba kazi, wamepewa. Sasa nikisema hapa Magogoni kuna takriban zaidi ya watu 1500 wanalipa 500, 1000 hawalipi. Mkandarasi ataweza? Hawezi. Na ndio maana huyo Nyamhanga mnamsema hapa ndio sababu ya kuletwa. Jamani, tuko Dar es Salaam, tuko Kigamboni, hatuko na Njilinji ama hatuko Misenyi, kwamba usafi ni jambo ambalo halieleweki. Leo hapa sisi tunaitwa manispaa ya Kigamboni. Manispaa ikiitwa manispaa ina fursa inazopelekewa kushinda kitu kikiitwa halmashauri. Mnafahamu mfahamu? Sasa mnaitwa manispaa, mna kata 9, mna mitaa 67. Kuna watu wanaitwa halmashauri, wana kata 37, wana vijiji 190 na bado wanaitwa halmashauri. Ikiitwa manispaa kuna vitu vingi ikiwemo swala zima la usafi. Usafi sio swala la hiari, ni lazima tulipe tozo za takataka ili hawa wakandarasi waweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa wale mnaowalipa tunawapongeza, mnafanya jambo zuri. Msiolipa mnawakwamisha wenzenu. Na sasa hivi hamtoishia kwa Nyamhanga. Sasa hivi mtendaji wa serikali za mtaa, maafisa afya, kaya isiyotaka kulipa tozo za takataka, wewe niambie. Mimi nitakuita uniambie ni kwa nini hulipi tozo za takataka? Yaani unataka utumie takataka zako na ulipiwe. Kwa nini? Hata una sababu ya msingi, unaweza ukatueleza. Hapa Tungi, mimi naambiwa Utungi ni ushuani. Wananiambia DC karibu Kigamboni tuna Masaki zetu. Wanataja Kibada, Tungi na kadhalika. Sasa mnapahitaji ushuani panakuwa pachafu. Tukija hata katika masuala mazima ya kuhamasisha usafi wa kila mwezi, bado tusiende mbali kwenye taka. Usafi wa nyumba, unamkuta mtu hii ndio nyumba yake. Yaani tuseme mimi ndio simama ndio nyumba. Pembe nne za nyumba ni chafu. Haiwezekani. Ni lazima tuzingatie swala zima la usafi. Sio tu takataka na kwingineko. Mtu ana eneo lake majani yameota, hata kufyeka anasubiri bwana afya aje amwambie fyeka. Inawezekanaje? Lakini mbali na kutunza mazingira, tunahatarisha afya zetu sisi na wenzetu. Magonjwa ya mlipuko yakija, mshe kusikia yanaanzia nani huko Simiyu? Yanaanzia kwenye majiji makubwa kwa sababu ya idadi kubwa ya watu, mrundikano na kadhalika. Sasa kwa hali hii tukipata magonjwa ya mlipuko tunapona? Hatutopona. Na mimi kama mkuu wa wilaya nitaulizwa na viongozi wangu, inakuwaje Kigamboni mmepata mlipuko wa magonjwa na sio Ilala? Hivi nitajibuje? Yaani unauliza sio Ilala, unajua kwa nini sio Ilala? Ilala ni kubwa. Lakini wanazingatia usafi. Nyinyi Kigamboni ambao bado mna maeneo makubwa mnaweza kusema kufanya kile ambacho mnakitaka, mnakuwaje wachafu? Niwaombeni sana. Mimi ninabeba ya kwenu na nyinyi bebeni la kwangu, tuzingatie usafi. Na asiyetaka kuzingatia usafi, leo nimewaomba. Mara nyingine sitokuja kukuombeni jamani, tutasimamia sheria na taratibu na kanuni zinasemaje. Jambo lingine, wale mnaojenga mnaziba njia. Tumezungumzia mradi wa DMDP unakuja hapa. Mradi wa DMDP unapokuja unatengeneza lami ama unaweka lami kwenye maeneo yetu. Unataka kuboresha miji yetu iwe ya kisasa. Ameongea pointi nzuri sana kwamba kuna njia ya kuingia haina ya kutokea. Maeneo yetu yanatakiwa ni njia iwepo, njia zinazunguka maeneo yetu hivi. Mnaoziba njia acheni kuziba njia, tutawabomolea. Juzi alisema waziri wa ardhi kule, msijenge bila vibali.
Nashindwa kuelewa anayejenga mpaka anaziba njia amepata kibali? Kwa sababu tukikuta umeziba njia tutaanza na wewe mbali. Kwamba ukijenga bila kibali kwanza ni kosa, kibali cha ujenzi. Na wewe unaona ni njia, kwa nini ujenge? Walokupa hilo eneo wangeziba hiyo njia, wewe ungepata wapi? Ungeweza kukiona hata hilo eneo? Kwa swala la kutengeneza miji yetu tunatakiwa tushirikiane, nyinyi na sisi. Kama kwa namna yoyote ile mtu anaziba njia, hatutomvumilia. Jengeni kwa utaratibu. Kama kuna sehemu njia inatakiwa kuachwa, muache njia. Yaani kuacha njia ni jambo la tena la kuja kushikana mashati kwamba unatakiwa uache njia. Jamani, inawezekanaje? Na haya masuala ya njia yako ni mengi, kuzibiana njia. Yaani mtu anaamua tu, mnagombana wengine mpaka ndo mnasema mnaishia kuuana. Wakati mnauana kwa kitu ambacho sio chenu, ni njia ya kila mtu. Sasa kasema hapa mzungumzaji wa mwisho, tunataka lami. Na DMDP kila kwenye sehemu ambapo kuna barabara wataweka lami. Sasa mtakuja kushangaa, hatuwezi kuweka lami, njia inaishia hapa, haina pa kutokea. Hatuwezi kufanya hicho kitu. Tunataka tuunganishe njia zote. Hii inatokea huku, inazunguka, inapita kushoto, inarudi. Mtu anayezunguka hivi anajua mwisho wa siku nilianzia kule nitarudia huku. Kwa leo baba huyu kaka ameweza kusema mwenyewe hapa kwamba mimi nazibiwa njia. Lakini tunatambua kuna watu wengi sana wanazibiwa njia, wanasema ah, bwana wameziba. Kuna watu hao hawawezi hizo purukushani. Mandhari kuna sehemu anaweza kupita anaona basi, lakini hapana. Na hapa niwaambie wenye viti wote wa serikali za mitaa na watendaji, mlizingatie kama kuna mwananchi kaziba njia, mje mtuambie. Kwenu ni rahisi zaidi kuwafahamu kuliko watu wa ardhi, kwamba hapa mnamwambia kabisa hii ni njia, fanya unachoweza kufanya, achia njia ipite. Lakini na sisi mtuletee majina yao. Tunamaliza ziara zetu za mtaa kwa mtaa, tutapita katika kila eneo, ndo kazi zetu wengine. Sisi wengine ofisini kukaa hatuwezi, tunataka kama hivi. Tutakuja tukuulize unaziba njia kwa namna ipi, na mpaka nimenyanyua mguu wangu nimekuja kukuuliza njia, jitafakari. Sitokuacha hivyo hivyo kwamba nikuulize unipe majibu, kwa sababu ninaamini mtendaji atakuwa ameanza kuongea na wewe, mwenyekiti ameongea na wewe, viongozi wengine wameongea na mpaka mimi nimekuja, ina maana wewe husikii. Tutasimamia tu sheria. Na jamani, hivi vitu vipo. Hivi ni Tungi ni wapi? Kuna mtu alienda akajenga kiwanja sio chake, akajenga nyumba nzuri kabisa ya kifahari. Nadhani ni hapa hapa Tungi, ya kifahari kabisa. Anaulizwa, wewe umejenga hapa hii nyumba ni kwako? Ni kwangu. Tupe vielelezo vinavyoonyesha ile eneo la kwako. Hana. Anayesema ile eneo la kwake anavyo. Yule mama amerudishiwa eneo lake na tayari umeshajenga nyumba zaidi ya milioni 100 na kadhalika. Ndio sheria inavyosimamia. Sasa umeingia hasara ya bure. Kwa nini? Hiyo milioni 100 ongeza ukatoka ukajenga kwingine, ama ukatafuta na kiwanja na ukajenga. Nadhani hiyo nyumba ni zaidi hata ya milioni 200. Lakini haki imerudishwa kwa mama mwenye eneo. Sasa kama unataka nyumba yako, zungumza na mama. Kama kiwanja kilikuwa milioni 10, mama atakwambia nauza milioni 200. Utafanyaje? Itabidi umlipe. Umeingia hasara mara mbili. Kwa kwanza tusijenge bila vibali vya ujenzi. Hiyo ndio faida ya kuwa na kibali cha ujenzi. Na kama umejenga kwenye njia, kwenye eneo sio lako, tutakuondoeni tu. Lakini niondoke na naendelea kusisitiza, mtendaji wa kata na wa mtaa, kata yako hii ya Tungi ina malalamiko mengi sana ya kuziba njia. Mwende mkaoanishe hayo maeneo ambayo yamezibwa njia ni yapi, tuwaite wahusika tuzungumze nao kwanza. Mimi falsafa yangu nakwambia kwanza, umeziba njia, katafute namna, achia njia. Tunakupa na muda, sababu huwezi ukamkurupusha mtu leo una njia bomoa. Kuna namna. Yeye atasema nipeni miezi 6, miezi 3, miezi 4. Ikifika hajaweza, tutafuta taratibu zingine zinazotuelekeza. Kwa sababu kila kitu katika nchi yetu ina sheria yake. Ardhi kuna sheria, afya kuna sheria, kila sehemu kuna sheria zake. Tutasimamia hizo sheria na wala hatutomuonea mtu.